Nini maana ya ibada? Nimeleta maelezo haya ama nukuu hizi kwamba ibada ni hali au tendo la mwitikio wa hiari, a voluntary response, mwitikio wa hiari la kutoa heshima ya hali ya juu mbele za Mungu. Ibada ni hali au tendo la mwitikio wa hiari la kutoa heshima ya hali ya juu mbele za Mungu. Toa heshima ya juu, yaani heshima, tena heshima zote ambazo unazitoa. Na ndio maana mtukufu anapaswa kuwa Mungu peke yake. Lakini sasa hivi kuna watukufu wanadamu, si ndio? It's a very big mistake kumwita mwanadamu mtukufu. Mtukufu ni Mungu peke yake, ndiye anastahili utukufu, enzi, mamlaka. We cannot, hatuwezi kumlingana Mungu hata siku moja, hatuwezi. Mungu hafananishwi na kitu chochote. At any time we cannot resemble, we cannot alike our most high God. Hatuwezi kufananisha na Mungu, hatuwezi hata siku moja. Peke yake Mungu ndiye anastahili, ndio huyo anapewa heshima ya hali ya juu, tena heshima zote. Kama unampa heshima baba yako, wazazi wako, basi inatakiwa ya Mungu iwe zaidi ya ile, maana Mungu ndiye amefanya wazazi wako ambao unatamba nao. Siku moja wangapi wanafahamu kijana wangu anaitwa Maneno? Maneno, asante, kumbe mnamfahamu Maneno. Kuna kijana wetu mkubwa anaitwa Maneno, mtoto wa kaka yetu marehemu mkubwa. Yule kijana alikuwa anakaa kwa bibi yake kwa Kibinga, wazazi wake walikuwa wanakaa huko mjini. So mimi nilikuwa napata linki ya wazazi na watoto hao. Kwa hiyo nilikuwa naenda kule kwa brother na nawachukulia nguo na napelekea kijijini za kuvaa. Sasa Maneno alikuwa akichukua zile nguo, anachukua wembe, anakatakata. Babangu tajiri mimi. Mimi mtoto tajiri nakata nguo, baba tajiri anakata nguo na wembe. Wewe mbona nguo unakata? Ah, mimi tajiri babangu. Kwa hiyo anajivunia babake nani? Tajiri. Anamtukuza baba yake, anampa heshima, babangu ni tajiri. Kwa hiyo anakata nguo. Sasa itakia heshima ambayo tuna wazazi iwe zaidi kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye amewafanya au wazazi wako, anastahili heshima ya juu sana. Ndio maana ya ibada. Kwa hiyo ibada, mtu wa Mungu, ni hali au tendo la mwitikio wa hiari. Lazima kuwe na hiari kufanya ibada Mungu, kuwe na nini? Na hiari, sio lazima. Ndio maana kuna wengine hapa hawapo hapa, si ndio? Ni hiari, wameamua. Siwezi kwenda kuwakamata, jamani, njooni kwenye ibada wote. Ni hiari. Kwa hiyo wanaamua kwa hiari kutoa heshima mbele za Mungu, heshima ya juu, ikionyesha utambuzi wa ukuu wa Mungu. Hiyo heshima ikionyesha utambuzi wa ukuu wa Mungu, utii, upendo na unyenyekevu, hata kujishusha mbele za Mungu, ndio ibada. Kwa hiyo ni tendo la hiari mbele za Mungu, Walionyesha heshima ya hali ya juu sana, ikilenga kuonyesha kutambua ukuu na uwezo wa Mungu, utii kwa Mungu, unyenyekevu kwa Mungu, upendo kwa Mungu na kujishusha kwa Mungu. Ndiyo ibada. Na ndio maana tuliposoma kitabu kile cha Nehemia mstari wa 5 wa 6, anaonyesha jinsi ambavyo sasa watu wanatoa heshima. Anasema alipofungua tu wakasimama automatically heshima kwamba huyu ni Mungu mkuu. Aliposoma akasema haleluya, haleluya, amen, amen, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu. Wakasujudu, wakapomoka chini, wakashuka chini kunyekea, tuko mbele za Mungu, wanafanyia ibada, tunaheshimu Mungu, uko hapa Mungu, unatamkwa hili neno lako Mungu, wanafanya ibada. Ndio maana sasa mtu wa Mungu, peleka ibada sahihi na ya kweli mbele za Mungu. Peleka ibada sahihi na ya kweli mbele za Mungu. Unajua watu wa Mungu tumefanya kwa mazoea sana. Mara nyingi tumepeleka ibada sio za kweli na sio sahihi mbele za Mungu. Tumefanya kwa kadri ambavyo tuonavyo sisi. Tumekuja nyumbani mwa Mungu, tumekuja sisi kama sisi, hatukuja kufanya ibada. Hatukuja kupeleka ibada, hatukuleta ibada nyumbani mwa Mungu. Tumeleta sisi, tumeleta mili yetu, tumeleta sura zetu, tumeleta mavazi yetu, tumeleta maumbo yetu, tumeleta maneno yetu. Hatukuleta ibada mbele za Mungu. Na tumeleta ibada ambazo sio sahihi, sio za kweli. Kwa hiyo nakusihi tena leo mtu wa Mungu, peleka ibada ya kweli mbele za Mungu. Unapokuja hapa kanisani, njoo ukiwa na ibada ya kweli na sahihi kwa ajili ya Mungu. Tunakuja hapa kumfanyia Mungu ibada. Tunakuja hapa kutambua ukuu wa Mungu. Tunakuja hapa kujishusha. Tunakuja hapa kuonyesha upendo. Ndio maana tunatoa sadaka kuonyesha upendo. Mungu tunakupenda. Ni tendo la upendo, ni tendo la upendo hilo. Tendo la kutambua kwa Mungu tulivyo navyo umetupa wewe, wala sio haki yangu. Ndio maana Ibrahim alibarikiwa akasema, ushindi huu na mali hizi nimepata vitani hizi, Mungu sio kwa uwezo wangu, ni wewe. So, vita vile vilikuwa ni vikubwa. Angalia familia moja ya wapiganaji 300 walio wa familia yake Ibrahim na wapiganaji wa majeshi wa falme wameungana, falme tano wenye majeshi makubwa, wafalme tano wameungana kwenda kupigana, lakini Ibrahim anaibuka mshindi. Nini? Mungu katikati yake anamshindia. Kwa kutambua uwezo wa Mungu, nimepata mali kule, nilikuwa kwenye vita, lakini vile nimeshinda, mimi naleta sadaka ya shukrani ya zaka mbele zako. Ibrahim atoa sadaka. Tunasikia kwa mara ya kwanza sadaka zaka inatolewa katika Agano la Kale. Ibrahim anatoa kwa Melkizedeki, wala sio sheria kama wewe mwingine mnasema Torati, wala sio hivyo. Zaka imekuwepo toka awali. Kwa nini? Anatambua Mungu yeye ndiye amempa, amembariki, amemfanikisha. Mungu yeye ndiye amenipa akili, amenipa kazi, amenipa elimu, hata nimekuwa profesa. Mungu ndiye sehemu ya kumi kwa ajili ya hiyo. Natambua Mungu, afya umenipa hii, nimefanya kazi, naleta kwenye shukrani ya afya yangu zaka. Maana natambua umeniponya afya hii, nimeenda kazini na afya, sijaugua, sijadhurika, sijafanya jambo lolote. Afya, afya. Anatoa zaka kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu ametendea. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunaposema ibada, maana yake ni tendo la kwamba Mungu sasa wewe nakutambua katika uungu wako,